Okay, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tunakutana hapa hapa ndani ya Focus Digital, Focus Digito, na kipindi hewani muda huu hapa ni Chuo Buzz, ambapo ni kipindi ambapo tunadodosa na kuyachambua masuala yote ambayo yana happen katika vyuo vikuu vyote Tanzania, na wengine ambao tutawapata ambao wamesoma abroad watatuambia ni mambo gani yanatokea kule nje. Na leo ninaye mgeni mwingine hapa, mwanadada fulani hivi kishoka kweli, ni mdada amekaa makini sana, pengine anaweza kaa first lady mahala mambo yakakaa sawa sawa. Nikukaribishe sasa, kama unaweza kumuona na muonekano mzuri sana wa kuchukulia mkopo benki au wa kuchukua fomu, wajumbe watakuja wafanye maamuzi yao wenyewe, na najua na mambo mengi ambayo atatushirikisha leo. Karibu sana mgeni wangu ndani ya Chuo Buzz ya Focus Digital.
Asante.
Naam, wewe unafahamika kama nani? Pengine kuna majina ambayo alikubless wazazi na pengine una jina lako ambalo wewe mwenyewe unalitumia kama nickname.
Kwa majina ambayo maybe nimepewa na wazazi wangu wawili ni Violet Dominicus Mbilinyi.
Ndio.
Lakini jina ambalo napenda kulitumia mtandaoni au jina ambalo unafahamika sana ni Viomil.
Ni Viomil. Okay, maana tunafahamu vijana kama kijana anaweza kama mwanachuo, lakini kuna mambo mengine ambayo anajishughulisha nayo au kuna kipaji kingine ambacho anacho, aidha ameshakionyesha au anakifanyia kazi au kipo anacho. Wewe una kitu gani hapo?
Mimi kwa upande wangu napenda sana mambo ya stylish. Napenda sana kudesign nguo, wearing style, things like that.
Ndio. Ni jambo jema, maana hata mimi mwenyewe nikiangalia hapa naona kweli ni stylish, kwa sababu ukiona hiki kilichokaa huku na hivi ukaa huku, yani kila kitu kimekaa design fulani, najua utakuwa umekipangilia. Sawa sawa, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuwa mazingira ya MV Bright Garden?
Najisikia vizuri, najisikia kama nipo nyumbani.
Sawa sawa. Okay, sasa tuende moja kwa moja kwenye mada ya siku hii ya leo, ambapo mtazamaji anayefuatilia Chuo Buzz anapenda kufahamu mambo gani yanayotokea vyuo vikuu. Sasa tuanzie hapa, kwa sababu mahusiano mara nyingi wanasema mahusiano ndio maisha. Mapenzi ndio maisha. Yaani ukifuatilia hata nyimbo, watu gani, vitabu vinavyoandika vingi, mahusiano mahusiano. Sasa unahisi wanaume wanakosea wapi au wana shida gani au wanafeli wapi mpaka waonekane kama wanaume waliopita vyuo au wanaume walioko vyuoni hawafai kufit in kwenye mahusiano au katika uchumba?
Mimi nahisi sababu inaonekana ni sababu kubwa kufanya mahusiano mengi ya chuo yakafel au mahusiano mengi ya chuo yasifike katika ule level ambayo tunasema ni ndoa, kwa sababu wanaume wengi wa chuo sio wachakarikaji, wapo wachakarikaji, ila wale wengi ambao mahusiano yao mengi yanavunjika ni kwa sababu ya kuto kuchakarika.
Ndio. Ndio. Naam. Ya kuto kuchakarika, ndio.
Unakuta mtu yupo chuo lakini hana misha ya kufanya, kwa sababu chuo ni kama elimu ya watu wazima. Umeelewa? Mpaka mtu umefika chuo ina maana unajitambua, wewe ni mtu mzima, unaweza ukafanya kitu, na hata kwenu nahisi wanajua kwamba na mwanangu yupo chuo, kiasi kwamba hata ukitaka labda kununua kitu anaweza kukupigia, mwanangu nataka ninunue kitu, tunafanyaje?
Ina maana unajitambua. Yupo chuo. Au nimepungukiwa hela kadhaa, ndio uongeze.
Aha, mwanachuo unaweza ukasaidia. Sasa pale inapofika labda ukiangalia chuo asilimia kubwa tuna range miaka 20 ngapi, 20 ngapi, 20 ngapi mpaka ngapi huko. Sasa mahusiano mengi ya chuo, kwa sababu hata ukiangalia range ya miaka kati ya mwanamke na mwanaume tuko tofauti.
Na mwanaume.
Mwanamke akifika range ya miaka 26, 25, wengi wanatamani kuolewa. Yaani wengi anataka awe ndani ya ndoa, kwa sababu mwanamke ukifika miaka 30 tayari unaanza kuonekana kama wewe ni umeenda makamu fulani hivi.
Kuolewa ya. Ushakuwa mama kabisa.
Sasa wanaume wenyewe kuoa ni miaka 30 ngapi ngapi, anakuambia mpaka nitafute maisha hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio, ndio.
Kwa na hii sababu inayofanya chuo watu wengi wasifike katika ile level ya ndoa ni ile range ya miaka. Wanaume wengi labda ana miaka 25, anakwambia hata misha kufanya hana.
Ana. Na kwa sababu muda mwingi ameupoteza huku chuo, sio kama ameupoteza lakini ameutumia.
Ameutumia kwenye mambo ambayo just like kusoma kusoma tu, lakini
Kusoma kusoma kusoma, afa anamaliza ajira yenyewe hamna, kwa maisha yanabaki.
kwa anakuwa sasa hawezi kushakalika tena. Sasa inatokea pale ni mtu ambako mwanamke umefika ile miaka 26, 25, unatamani mtu akute mama, unatamani labda uwe na familia yako.
Ndio. Uwe na familia, ndio.
Lakini wewe mwanaume anakuambia mimi bado na level kubwa ya kufanya nini?
Mimi bado.
Ya kutafuta maisha.
Ya kutafuta maisha.
Sasa pale ikifika pale ndo wanasema kwamba hiyo point unajikuta mahusiano yao yanaanza kulegea legea, mwisho wa siku kila mtu inabidi move on, maisha yaendelee.
Mwisho wa siku kila mtu maisha yanaendelea. Lakini kuna changamoto moja wanasema wanaume wengi wa vyuo wakimaliza wanarudi nyumbani kwa baba kula ugali wa mama. Wewe unasemeaje katika hili?
Kwanza mimi kwa upande wangu nahisi mwanaume shida sio kurudi nyumbani, ila unarudi nyumbani unafanya nini?
Ni kweli.
Hiyo ndo shida. Umerudi nyumbani ni okay, ila ukirudi nyumbani utafanya nini? Ila unaamka asubuhi, yani kama like mtoto darasa la pili unaamka unalala, unaamka babako akutafutie hela. Naye nahisi naye baba anahisi labda nahisi mwanangu elimu haijamsaidia.
Kingamuzi imelipiwa, maji yamelipiwa, umeme umelipiwa, kila kitu.
Lakini nile unakaa nyumbani lakini unamsha kufanya. Hiyo is okay.
It's okay.
Kwa sababu sio lazima utoke labda chuo kakae kwako, lakini unaposubiri kutafuta kwako unaweza ukaanzia kutafutia wapi?
Ndio.
Nyumbani.
Kutafuta nyumbani. Sasa utamshauri nini binti ambaye yupo kidato cha 6 au kidato cha 5 au bado yupo nje lakini anawaza kufika vyuo vikuu? Utamshauri nini kuhusu mahusiano ya vyuoni?
Kwanza mimi nahisi Ushauri ambao nitampa kwanza asikurupuke.
Asikurupuke.
Wewe kama una mahusiano yako ambayo yapo nyumbani, beta ukaendelea nayo. Ila ile sio umetoka nyumbani ukaona kwa sababu unafika chuo labda alipo nyumbani anifai, nataka mwanachuo, afu mnakuwa bado hamjuani, hamwezi kudumu.
Anifai. Hamjuani, ndio kweli hawezi.
Maybe labda umefika first year, mmejuana na mtu, mmesomana, huyu ana madhaifu gani, huyu ana faida gani, ana strengths gani, naweza kukusaidia. Ila leo unafika chuo mwezi huo una mchumba, hiyo sidhani kama mtaweza mkadumu, kwa sababu mnakuwa bado hamjasomana.
Hiyo haikai sawa.
Unaweza kusema labda huyu mtu hajakufiti au, lakini kama mlisomana inaweza kukusaidia kwamba huyu mtu naweza nikaendana naye, naweza nikaishi naye vipi, maisha yakaendelea.
Sawa. Wewe kwa mtazamo wako ni mambo gani ambayo mwanaume akishaanza kufanya unajua tayari hapa uongo umeanza? Yaani ndo anataka akutupie, anataka yani ndo anataka uwe mpenzi wake au uwe mchumba wake, uwe mke wake.
Ana malengo ina maana.
Ndo anaanza kutupia zile sound nini, maneno gani akianza kufanya au vitu gani akianza kuonyesha unajua tayari huyu ni muongo.
Mimi kwanza kitu ambacho nakiangalia mpaka mwanaume akaniambia ananipenda maybe ni mwanaume ambaye nimeishi naye.
Kwamba wewe umeishi naye.
Umeelewa? Sio kuishi naye labda kanya nyumba, lakini mwanaume ambaye tuna mazoea. Yaani anajua kwamba ana madhaifu gani.
Ndio.
Lakini yule mwanaume ambaye mnakutana leo, naomba namba yako, unampa kesho anakuambia nakupenda, ni uongo.
Ni uongo. Kwa sababu amekupenda vipi kama hakufahamu?
Kama anifahamu na amenipenda vipi katika mazingira gani? Kwa mimi nahisi hiyo ni moja ambayo naweza nikasema huyu mwanaume ni muongo, kwa sababu lazima kwanza mtu ukae naye, unampenda mtu kutokana na vile, ina maana wewe umeniona leo, ina maana umenitamani hujanipenda.
Ni muongo.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo inaweza kusema kwamba nikajua huyu mwanaume ana malengo au huyu mwanaume ni muongo au si muongo.
Ndio.
Lakini pia ukiona mwanaume anaanza kukunyima muda wako.
Anaweza kukunyima uhuru wa kufanya mambo yako tuseme labda.
Yaani sio tu uhuru, lakini ni mwanaume ambaye unajua sisi hapa wanawake sio kwamba wanasema wanawake tunapenda pesa, no, wanawake hatupendi pesa. Ila wanawake tunapenda wanaume wachakalikaji. Yaani kila mwanamke anapenda kuwa na yule mwanaume ambaye akisema baby nataka kitu fulani, hata kama hana 100,000 anaweza kwambia nina shilingi 20,000 ikakusaidia.
Ikakusaidia hiyo.
Umeelewa? Lakini pia wanawake tunapenda mtu ambaye ana proud of. Unajua yule mwanaume ambaye that is my woman.
Yaani kwamba anajivunia uwepo wako.
Anajivunia uwepo wako. Hiyo sio mwanaume ambaye kwa rafiki zake anasema sisi kutoka na yule demu, lakini baadaye anakuja anaanza kukunini. Huyo anakuwa ni muongo. Kwa lazima uwe na mwanaume ambaye ana proud of you, lakini pia mwanaume anayekupa muda wake mwingi. Mimi naamini mtu anayekupenda hata kama yuko busy kiasi gani, anaweza akachukua just 1 minute kujua unaendeleaje, umeshindaje, then akaendelea na kazi yake.
Ndio, kujua unaendeleaje, umeshindaje.
Lakini unakuta mwanaume anaamka asubuhi ndo unamtafuta. Baba umeamkaje? Poa. Mchana wewe ndo unamtafuta tena. Baba umekula? Nimekula. Hapo unakuwa huyo mwanaume ni muongo, kwa sababu mwanaume anayekupenda hata wewe busy vipi, anaweza akachukua even dakika 30 au sekunde 30 kujulia hali yako na aka move on na kazi zake zikaendelea.
Ndio. Dakika 30 yake. Kujulia hali. Na wao mengine akaendelea. Na wewe ukajisikia vizuri kabisa kwamba leo kanitafuta, lakini najua yuko busy, yuko katika utafutaji.
Kwa sababu mwanamke mpaka mwanamke lazima umjue mwanaume wako kwanza, kwamba mwanaume wangu anafanya kazi gani muda fulani, kwa sababu mtu ambaye mnapenda lazima ratiba zenu mzijue. Sasa kama unajua mwanaume wangu labda anafanya kazi fulani, lazima ujue kwamba muda fulani anakuwa busy sana kuliko muda fulani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima umuelewe kwamba mume wangu muda fulani anakuwa yupo ofisini.
Ndio.
Kwa hiyo akinitumia SMS moja inatosha kwa sababu yuko ofisini.
Inatosha. Ndio.
Lakini unakuta mwanaume mwingine anafanya kazi ambayo muda wote yuko free. Kwa mfano labda mwanaume anauza duka. Umeelewa? Muda mwingi sio muda mwingi anakuwa na wateja. Anaweza akapata sana nusu saa mkachati, mambo mengine yakaendelea.
Mkachati ndio.
Lakini unakuta mwanaume hakutafuti siku nzima mpaka wewe ndio umtafute. Na penyewe anakujibu ile kifupi.
In short ashamaliza shaondoka.
Sasa hapo kunakupa hakuna mahusiano ya kweli.
Aha. Sasa kuna kwa sababu sasa hivi tuko katika ulimwengu wa teknolojia, sayansi, digitali, maisha yamekuwa hivi. Umeona? Sasa kuna changamoto wanasema mitandao kuanzia WhatsApp, Facebook, Twitter na mambo mengine Instagram. Simu hizi zinaleta changamoto kwenye mahusiano. Wewe unaonaje kuhusu maendeleo ya sayansi na teknolojia na uhusiano katika mahusiano au katika mapenzi?
Mimi nahisi mambo ya mitandao, mambo ya nini sio uhalisia wa maisha ya mtu fulani. Ila mitandao inaweza kufanya wewe kaonekana katika range fulani.
Ndio.
Na hivyo hivyo katika mahusiano, vile unavyotumia mitandao ndivyo watu watakavyokuchukulia.
Ndio utakachokuchukulia.
Ukiwa mtu unapenda sana kupost post, unaona huyu ni slay queen, umeelewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume utawakosa kwa sababu hawapendi wanawake wa slay queen.
Ehe. Hapo Slay Queen wa design kama hiyo.
Kwa mimi nahisi mitandao inaweza ikachangia kwa asilimia kubwa sana kuvunjika kwa mahusiano mengi, kwa sababu simu ndio zinafanya wake za watu wanagombana kwenye ndoa, message.
Kwa mahusiano.
Lakini mimi nahisi ushauri wangu, kwa sababu mimi naamini wanaume yani kuwa na ile tamaa tamaa, mwanaume upendo wake upo kwenye macho. Mwanaume anajali kupitia macho. Anaweza akawa na mwanamke ana kila kitu, lakini bado akamtamani mwanamke ambaye wa kawaida sana.
Ana kila kitu. Mwingine kabisa yani.
Kwa mimi nahisi kumchunguza mwanaume ni unajipelekea stress.
Wajiletea stress.
Umeelewa? Kwa better yaani usipende kushika sana simu yako ukamchunguza, kwa sababu kwenye mitandao kuna vingi. Kuna vingine Anafanya just like yani kufurahisha tu moyo wake, lakini haimaanishi kutoka moyoni.
Haimaanishi kutoka moyoni.
Kwa mimi nahisi ukiwa na mwanaume usimchunguze sana simu yake anatumiaje, anafanyaje. Wewe angalia anakuheshimu, ananipenda, ananijali, hivyo.
Sasa wengine hawataki hiyo. Hata kabisa hakikishe kwamba huyu ni wangu, ni wangu, azungumzi na mtu, aagiani na mtu njiani wala afanye nini.
Mimi siamini kama kuna mwanaume mwanamke mmoja.
Ukisema hivyo unamchanganya mtazamaji, binti hapa anaangalia anasema, ina maana kumbe hamna mwanaume wa mwanamke mmoja.
Kwa sababu mwanaume mimi ninavyoamini mwanaume anaweza akawa na mtu rafiki yake lakini anajali. Umeelewa?
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye anaweza sio mpenzi wake lakini akawa anamjali huyo mwanamke kama dada yake au kama rafiki yake karibu au kama nani yake.
Akawa anamjali. Na pengine huyo binti akawa anajua, nikimpigiaga fulani na mambo yangu yanaenda.
Kuna mwingine kwa mfano kama mimi hapa, mimi ni marafiki zangu wengi ni watoto wa kiume.
Ndio.
Kwa hata nikiwa na stress au niko depression sana, kuna watu ambao nawapaka kipaumbele na watafuta, tunapiga story, wananichekesha, tunaongea ujinga tu, yani ili tu nifurahi maisha yaendelee.
Napiga story. Maisha yanasonga mbele. Mtaalamu wangu tuendelee. Unahisi mabinti wanakosea wapi? Kwa sababu mwanaume mara zote ndio muoaji, ndo anayeamua sana mnunua parachichi. Atabinya parachichi 10 lakini atanunua moja, si ndio? Sasa mabinti au wasichana wanawake vyuoni au wanaotoka vyuoni ambao washamaliza wenye degree na masters na PhD wanakosea wapi mpaka wanaume waone saa nyingine wanawake ndio changamoto ya kusababisha mahusiano yasisonge mbele?
Mimi nahisi wanawake wengi tunapokosea ni pale kushindwa kumchagua mtu ambaye ni sahihi kwako. Ninavyosema mtu ambaye ni sahihi kwako namaanisha kwamba kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na mwanaume fulani sio kwa sababu anampenda, ila kwa sababu labda anaamini akiwa na mtu fulani atapata kitu fulani.
Atapata kitu fulani.
Unaona? Sasa mahusiano kama haya hayawezi kudumu kwa sababu utakuwa lakini itafika muda utapata mwanaume mwingine ambaye kamzidi huyo mtu.
Bado kamzidi katika vile unavyohitaji wewe.
Labda unasema labda mimi nataka mwanaume awe na pesa ili at least wenzangu wawe wanaona mimi nina mwanaume ambaye ana pesa au ana gari. Anakuja mwanaume ana gari zuri kuliko lile ambalo wewe uliona mara ya kwanza. Unabidi uame kwa sababu hukumpenda kutoka moyo, lakini umependa vile vitu vyake.
Wamena vile vitu vyake.
Au mwanaume ikatokea labda akashuka kiuchumi, ulimpenda labda kwa sababu ana hela, haya kafikia sehemu labda umeshuka kiuchumi. Na wanaume wengi wanajikuta kwa sababu wanapenda pesa, wanawake wengi wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano ambao na wanaume ambao tayari wana mahusiano na watu wengine.
Na kwa sababu ukimtafuta mwanaume ambaye tayari ana kila kitu ambaye wewe unahitaji, ina maana kulikuwa na mtu behind ndo nyuma yake.
Nyuma yake ambaye alifanya afanikiwe pale. Sasa tunajikuta tunatoka na watu ambao tayari wana mahusiano na watu au tayari wengine wameshaoa wanawake zao na familia zao.
Wana mahusiano na watu
Sasa ukishatoka na mwanaume ambaye ana mahusiano na mwanamke mwingine au ana mahusiano na mke wake ambaye ni halali, ina maana wewe moja kwa moja itafika sehemu mtaachana tu.
waume za watu kabisa. Ndio. Mtaachana. Na hapo inawezekana isababishie yule binti anayakosa mapenzi ya dhati ambayo angeyapata kwa mtu ambaye bado ndo anatafuta na anamhitaji yeye, lakini yeye yuko anamfukuzia mme ambaye ni mme wa mtu, au yeye ashajiweka tayari ana mambo fulani ashaweka huko pembeni.
Inaweza ikapelekea ndio.
Naam. Ni kitu gani kingine ambacho labda mabinti wanakosea au wanafeli katika mahusiano?
Ukiachana na hiyo ya kusema kwamba anashindwa kuchagua sehemu sahihi, mimi nahisi kitu kingine ambacho kinafanya mahusiano mengi yasiende katika ile ni kile kitendo ambacho wanawake wengi tunashindwa kuwasikiliza wanaume wetu.
Sehemu sahihi.
Labda unakuta na mwanaume wangu, mwanaume wako anakupenda, anakwambia labda mimi sipendi kufanya hiki. Wewe unakuwa kama bwana hujaniona niambia hivyo, then hujui kama mwanaume ndo anakuchunguza kama unafaa kuwa mke.
Ndo anakuchunguza ndio.
Sasa kama kuna uchumba wenu unaambia mimi sitaki usifanye hiki, wewe ukafanya. Ina maana hata kuna ndoa tutaweza kuishi.
Ndio hata kama kwenye uchumba tu anajibu tu anavyojisikia, anaamua anavyojisikia, je, kwenye ndoa atakuwaje?
Anajisikia hivyo. Ndio maana wanaume wengi shangaa labda anakuwa na mwanamke anampenda, lakini sasa kwa sababu ya zile labda vitu ambavyo anafanya yule mwanamke vinamkatisha tamaa, anaamua atafute mwanamke mwingine ambaye anahisi atamsikiliza na wakaishi pamoja wakaelewana.
Mkatisha tamaa. Mwingine ambaye wakaishi pamoja. Lingine labda ambao binti pia wanakosea.
Mimi nahisi hivyo ndio vitu vikubwa, kwa sababu
Ila mimi kuna kitu naamini, kuna mabinti yani yeye alishaweka akilini kwamba kuomba pesa kwake ni constant. Yaani kuomba pesa, yani hata kuna wengine ukimtext mara moja mara mbili, baada ya hapo mai, baada ya hapo nina shida. Umeme umeisha, gesi imekata, sina chakula, sijala, sijafanyaje, au simu yangu imeharibika, sina vocha.
huyu anakuwa hana upendo wa kweli. Kwa sababu mwanamke hata kama mume wako ana pesa vipi au mpenzi wako ana pesa, lakini huwezi kuwa unamuomba, kwa sababu zile pesa zinafanya mambo mengine ambayo yanafanya labda nyie labda mjenge katika ndoa yenu.
Ndio.
Sasa ile kila muda nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, kwanza unamfanya mwanaume akuone kama ina maana huyu kuna kipindi elewi. Unajua wanaume ambao wanajitambua, akipata pesa atakwambia kwamba na hela kadhaa itakusaidia.
Akipata pesa akwambia.
Lakini pia kuna zile shida ambazo zinatokea emergency, anaweza akazielewa. Sasa kama mwanamke unaombaomba sana pesa, hata mwanaume naye anakuwa anakuona kama you are very cheap, kwamba huyu hata kama mimi siku sina hela Anaweza katafuta mwanaume mwenye hela ili atimize matakwa yake.
Au akijitokeza mwanaume ambaye kidogo mshiko upo, anaweza akaondoka naye.
Sasa mwanamke lazima hata misingi ya kuomba ile ina mipaka yake.
Ina mipaka yake.
Kwa sababu mpenzi wako sio baba yako, kwamba kwa saizi kama mjaoana na maana mpenzi wako simpe majukumu kama baba yako.
Ndio.
Umeelewa? Kuna majukumu ambayo atafanya baba yako, ila kuna majukumu ambayo atakusaidia yeye kama mpenzi wako.
Atakusaidia yeye kama mpenzi wako.
Sasa unapompa majukumu ya kama baba yako unakuwa kama unamuonea, unamuona afili kama wewe hufai kwa matumizi yake.
Kwa kweli kabisa.
Mimi nahisi hivyo.
Ndio. Sasa kuna ile huwa wanasema kwa sababu kuna jamii inavyoamini na kuna watu binafsi wanavyoamini. Mwanaume kuwa na wanawake wengi na mwanamke kuwa na wanaume wengi. Wewe unahisi ni nani ambaye jamii itampiga jicho la tatu?
Sasa hapo tunakuja kwenye mambo ya imani na mambo ya tamaduni.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sisi hapo Wakristo, si mwanaume si mwanamke haruhusiwi kuwa na mwanamke zaidi au mwanaume zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu sisi hapa tunaamini, sisi hapa Wakristo tunaamini kwamba mwanaume ni kwa ajili ya mwanamke mmoja na mwanamke ni kwa ajili ya mume mmoja.
Mwanamke mmoja, mwanaume mmoja.
Lakini ukija kwa dini ya wenzetu, kwa mwanaume inaruhusiwa kuwa na wanawake wanne kama utaweza kuwahudumia wote katika usawa.
Kama utaweza kuwahudumia wote kwa usawa.
Ila hamna dini ambayo inaruhusu mwanamke kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja, au hamna imani au tuseme jamii ambayo inakubali mwanamke kuwa na mwanaume zaidi ya mmoja.
Zaidi ya mmoja. Kwa sababu mwanaume mara nyingi kwenye jamii tunazoishi mijini, mitaani, mwanaume akiwa na wanawake wengi anaonekana jembe, kishoka. Jamii haiwezi kumdiskasi sana kivile. Lakini binti akishakuwa na wanaume wengi, yaani hata wasiwe wengi, wakawa wawili au watatu, au akatoka na huyo akachana mwingine, tayari jamii imemtolea maneno. Wewe hili unalionaje?
Mimi nahisi kwanza hiyo hapo katika jamii kwanza ni mila potofu, kwa sababu saizi kuna mambo mengi, kuna magonjwa ya kila aina, kwani kuna ile kwa mwanaume na penyewe unavyokuwa na wanawake ambao leo huyu kesho, kwanza wewe mwenyewe una disvalue your body, yani mwili wako unashusha thamani.
Ndio.
Leo ameuona huyu, kesho ameuona huyu, kesho wewe mwenyewe ni ile kwa nia ya taratibu, wewe kama msomi ambaye umeelimika au ambaye hujaelimika lakini tuseme huna elimu lakini umebe civilized, kwa kuwa na wanawake wa kila namna namna sio vizuri sana.
Leisha yule. Ndio. Ndio.
Ingawa jamii, kwa sababu ukiangalia kwa mababu zetu kwa baba mmoja anakuwa na wanawake hata 10. Lakini kwa saizi, zamani magonjwa yalikuwa sio ya kutisha.
Sio ya kutisha.
Lakini saizi kuna magonjwa mengi mengi, kila kukicha kuna gonjwa linaibuka.
Lakini mengi.
Sasa kama unakuwa na wanawake wengi wengi wengi, inakuwa sasa alama kwa afya yako.
Ndio. Ndio.
Alafu sasa wewe una wanawake 10, na kama mwanamke ana wanaume 10, na maana kwenye system moja mpo watu 20.
Mpo watu 20.
Mnakosaje magonjwa?
Huwezi kukosa. Na tayari inakuwa ishakuwa shida.
Kwa mimi nahisi sio kitu kizuri sana.
Ndio.
Leo ukawa na huyu, kesho ukawa na wote, uwe mwanamke au mwanaume, lakini wote sio vizuri sana.
Kesho kwa na yule. Ndio. Ninashukuru sana kwa muda wako. Najua mtazamaji atakuwa amegundua vitu vingi na amejifunza mambo mengi sana. Najua kuna siku nyingine tutakutana tena, najua tutakuwa na madini mengi zaidi ambayo mtazamaji atamsaidia na atamvusha. Hata kama ni binti, kama ni kijana, kwa sababu madini ulionayo ni makubwa sana. Naomba endelea sana kuyalisha tena, maana najua baadaye, maana maisha ndo haya haya. Unaweza ukashangaa baadaye kuwa sehemu nyingine tofauti, wizarani au katika taasisi fulani hivi kubwa. Madini ulionayo ni makubwa sana na Mungu azidi kukuimarisha.
Asante.
Naam, mtazamaji, ni Chuo Buzz ya Focus Digital. Kama tulikuwa na mgeni hapa Miss V amezungumza mambo mengi na amefunguka. Kikubwa sana usisahau kusubscribe ili usikose video inayofuata baada ya hii. Amini siku moja tutafika kwenye hicho chuo unachopatikana na tutafanya interview pamoja na wewe, utafunguka ulionayo. Hii ni Chuo Buzz ya Focus Digital, Focus Digito. And this is how we make it happen great. Now we sign out. If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.